Kutoka Kisumu, kundi moja linalofahamika kama People for People limependekeza kuwe na mazungumzo ili kutafuta suluhu ya maandamano yaliyoanza hii leo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Samuel Ng'ang'a, wamedokeza kwamba biashara nyingi zimefungwa na hivyo kuathiri uchumi. Kundi hilo limekuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani na kuwataka viongozi kuwaunganisha Wakenya.
Is Moi Avenue. Jiji la Nairobi liliendelea kuwa mahame. Unavyoona kwenye kamera hapa, ndugu yangu hapa anaendelea kupata hizi picha.
A dialogue that will see the stability of our future.
Mimi ni Mkenya, mimi ni youth wa nchi yetu ya Kenya. Kenya ninasema sisi kama youth hatutaki chaos, hatutaki kupiganishwa na wanasiasa. Nchi ni yetu na tutatetea nchi.
Whatever we are seeing is a provocation toward chaos. Sasa tunaelekea kuwa chaos, which we don't know the sustainability of it, ama itachukua muda mgapi. Sasa sisi tunatetea haki ya Mkenya, amani idumu, na tunaomba sisi wote tukue kwa kichwa kimoja, tusipiganishwe na watu wawili. Hii Kenya sio ya watu wawili.
Tunataka hawa viongozi wawili wakae chini waongee, waelewane vile hii nchi inaendelea. Si tunalia, wamama wanalia sana, hata mimi nalia. Leo naenda kulala njaa, pesa ni hand to mouth. Hustler, hustler analia, na ni mimi na watoto wangu leo hawaendi shule, hawasomi. Hiyo ni hasara. Viongozi ongeeni.
Mamia ya wafuasi wa Azimio mjini Kakamega walijitosa mitaani kushiriki maandamano ila